Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeanza salama na imeisha salama, lakini kikubwa kwetu ni kwamba yale mahitaji yetu ambayo tulikuwa tunahitaji ya kupata pointi 3 basi tumeyapata pointi 3. Lakini ukiangalia game jinsi ilivyo unaona kabisa ni game ngumu, ni game ngumu kwa sababu game ilikuwa ya tension, game ya tension. Unajua kabisa kwamba timu zetu zote hizi mbili, sisi na wenzetu Pamba, tuko kwenye maeneo ambayo sio sahihi, tuko kwenye nafasi za chini kabisa. Kwa hiyo lazima mechi ilikuwa ni ngumu sana. Tuliingia kwenye game tukiamini kabisa kwamba kwenye masuala ya ulinzi leo kitu kilichobezi sana kilikuwa ni kwenye ulinzi, lakini vile vile kwenye ushambuliaji. Hizi siku tatu ambazo tumefanya mazoezi, tumepata muda kujiandaa, ndio vitu ambavyo nilikuwa nimebezi sana kwenye ulinzi, kwa sababu mara nyingi huwa tunafungwa, lakini vile vile kwenye ushambuliaji maana yake tulikuwa tupata goli. Leo alhamdulillah inaona kwamba vijana wamejitahidi, wamepambana na tumepata goli. Mechi yetu tuliipanga kwamba angalau tupate kipindi cha kwanza goli moja. Goli moja tumepata kipindi cha kwanza, lakini kama unavyojua kipindi cha pili kilikuwa ni naweza kusema kama ni cha upendo wa kwao sana, kwa maana kwamba walikuwa wanakuja sana kwa maeneo ya kwetu. Kama walikuwa wanakuja maeneo ya kwetu tungeweza kuadhibu hata tukapata goli la pili au na la tatu, kwa sababu tuliweka mitego kwenye counter attack au counter press. Lakini mwisho wa siku niwapongeze vijana wangu, wamepambana, kila mtu kajitoa, na mwisho wa siku tumepata pointi 3. Nafikiri pointi 3 hizi ni za wana Tanzania Prisons.
Kuna watu inawezekana walikuwa wanaikatia tamaa Tanzania Prisons. Ushindi huu una boost morale kiasi gani?
Ushindi unabusi sana, unabusi sana morali kwa wachezaji. Yaani imeamsha morali sana. Kama nilivyokuambia ile mechi ya tension, lakini ukicheza mechi za tension inakuwa kidogo kama tulivyokuwa unaona wanacheza. Kuna imani kabisa kama tukiendelea kupata matokeo mazuri basi mpira mzuri utakuja zaidi ya hapa ambao umeuona hivi sasa.
Dirisha dogo hili tegemee nini mwalimu? Na je, kuna chochote ambacho mmekifanya?
Kwenye dirisha dogo mpaka dakika hii hapa tulikuwa tujaingiza maingizo mapya, lakini viongozi wanafuatilia, tofauti na wenzetu Pamba walikuwa na madirisha dogo ambao wamefanya usajili wa dirisha dogo zaidi ya watu 6 7, lakini sisi kwa upande wetu tulitumia vijana wale wale ambao tulikuwa nao na mwisho wa siku wamepata matokeo mazuri.